Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba ishara nne kwamba ex wako hataki kabisa mrudiane. Kumbuka, baada ya kuachana na ex wako huwa kuna kipindi sasa ex wako hataki kabisa mrudiane. Na hii ina maana kwamba anataka aendelee na maisha yake, anataka akupotezee kabisa, anataka mpeane talaka ili kila mmoja aishi maisha yake. Ndio maana inapotokea hali kama hii lazima uheshimu maamuzi yake. Tofauti na hapo, utakuwa unaendelea kuteseka, kuumia na kuhangaika na mtu ambaye yeye amesha move on na maisha. Na wewe kitu ambacho nakushauri huwe unakizingatia namba moja kwenye mahusiano. Unapoachana na mpenzi wako au anapokufanyia kitu kibaya mkatengana, pointi ya kwanza kabisa ni kufuta kila kumbukumbu ya mahusiano yale moja kwa moja, hata kama unamhitaji au mkaa, hata kama mtakuja kurudiana, lakini ni kufuta kila kumbukumbu ya yale mambo na kuhisi sasa mimi nimeshaachana naye jumla. Matokeo ya kuja kurudiana yaje yawe ni matokeo ya baadaye. Hii itakutengenezea maisha fulani ambayo yatakuwa ni ya furaha, hautojuta, hautoumia na hautoteseka wala kuja kupata magonjwa ya kuja kusumbua hapa duniani kwa sababu ya msongo wa mawazo na stresi kwenye maisha yako kwa sababu tu ya mahusiano yaliyovunjika. Sasa kuna ishara nne hizi ni kwamba ex wako hataki kabisa mrudiane. Ukiziona hizi, it's better move on mapema kabisa kabla ya kuumia. Kitu cha kwanza kabisa unashangaa anakwambia uendelee na maisha yake. Ukiona, I mean maisha yako. Ukiona ex wako, yani yeye anakwambia wewe endelea na maisha yako bana. Yaani ukiona ametamka kauli hiyo, hebu ifikirie mara mbili mbili. Jua kwamba huyu ni mtu ambaye yeye ameshaanzisha maisha mapya na kula aliko yawezekana amepata furaha. Ni kitu kinauma nakwambia, lakini nataka muda mwingine ucomfort ukweli, ujue kwamba huu ni ukweli na uishi kwenye ukweli. Hii itakusaidia, hautoumia. Lakini cha pili unashangaa yupo kwenye mahusiano mapya na ya uhakika. Ukiona ni ex wako lakini sasa hivi yupo kwenye serious relationship na mahusiano aliyonayo sasa, yani wanapendana kuliko kawaida, yani ni kama shuka na kitanda, yani kama amechipua tena kwenye mahusiano, wana furaha, wana enjoy, wanakula bata. Na muda mwingine unaweza ushangae mapenzi walionayo kwa sasa ni bora, ni mazuri kuliko hata nyie mliokuwa nayo. Sasa jua huyo hamwezi mkarudiana, it's better na wewe endelea na maisha yako, futa kumbukumbu zote, potezea kila kitu. Kama ulikuwa na vitu vyake vyote, picha nini, tupa, choma. Au kama ulikuwa na namba yake ya simu, futa kabisa kwenye simu yako, ili uanze kuponya yale maumivu na kuishi maisha ya furaha hapa duniani. Lakini cha tatu unashangaa anaonekana unashangaa kwamba unashangaa anachukizwa na wewe. Yaani akikuona ni kama amemuona adui, ni kama amemuona shetani. Yaani kwa kila chochote unachokifanya hawezi akakithamini, anakipuuza, anakidharau. Yaani mmeshaachana, hata kama muda mwingine ume apply ile no contact, umefanya nini, lakini bado dharau ni ile ile, bado kukushusha ni kule kule, bado kutohitaji kabisa kukuona ni kule kule, bado yani hajawahi hata siku moja kuonekana ile pressure at least ya kwanza kujuta kwa namna lolote. Sasa ukiona ni hivyo, ina maana huyo ni mtu ambaye ameshachukizwa na wewe, hata kama ufanyeje, hata kama uapply no contact mara 200, hiyo haitofanya kazi. It's better you move on. Kama ni kutafuta mpenzi mpya au kuishi maisha ya single maisha yako yote, it's better ufanye choice mapema kabla ya kuja kuumia na kuteseka kwenye mtu ambaye atakuchukia maisha yako yote. Lakini cha nne unashangaa anataka achukue kila kitu chake kutoka kwako. Ukiona ni ex wako, yani kila taarifa, kila kumbukizi yoyote ambayo aliweka kwako, yani anataka iondoke. Kama ni picha zake futa, kama ni chochote kile, ni shati, ni nguo, ni jambo lolote aliwahi kukupatia, ni simu au ni kitu chochote, anataka kila kitu chake, yani changu ni changu, sitaki tena mazoea. Sasa ukiona ni ex amefikia this extreme point, it's better to take precaution earlier ili usije ukaumia, kwa sababu ukizidi kung'ang'aniza, ukizidi kushikilia kitu ambacho kimeshajiengua, kimeshakatika, kimeshaingia pembeni, utazidi kuteseka bure.
Kuumia bure, dada yangu, kaka yangu. Kuna wakati lazima ifikie hatua useme the point of no return. Hii itakusaidia hautoteseka. Kumbuka, maumivu ya mahusiano ya kuachwa huwa ni makubwa sana, yanatesa sana, hususan kama ulikuwa ni mlevi wa mapenzi, mlevi mbele ya mpenzi wako. Sibeta, anza kufuta kila kumbukizi leo leo, pole pole, lakini ndio mwendo na utafanikiwa sana. Naitwa Coach Johaness John. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii kwa sababu hautojuta kuwa mwanadarasa na maisha yako yatazidi kuwa ya thamani sana hapa duniani. Love you guys. Thank you for watching.